Tuko 10h56 hapa ku Est de la République Démocratique du Congo. Sauti ni ya porte parole wa wazalendo wote ba RDC na diaspora yote anayeongea kwa sai. Nataka kuleta message important. Tunasema kwanza félicitation kwa wazalendo wote ambao waliweza kujikusanya juu ya kubloquer avancée wa rebelles kote ya milima. Kote ya milima ya Burhinyi, Luhwinja, Mwenga na kule kote wazalendo wote walijikusanya, wakaenda kubarricade, kupiga na kupiga sana na kuwasambaza wale wahuni ambao walikuya kuleta insécurité mu nchi yetu. Tuko tunaendelea kurépéter tena message ya kusema Felix Tshilombo Tshisekedi ni président wetu wa République Démocratique du Congo, hata kuya Mwenga kupigana vita, hata kuya Minembwe kupigana vita, hata kwenda Lubero kupigana vita, hata kuwa Bunyakiri kupigana vita, hata kuya Walungu kupigana vita. Ye ni mtu moya, mtu moya atakuwa présent kule kote, lakini sisi wazalendo tuko partout na tutapigana. Tukamate ile kazi na ingie mroho yetu na tupigane vita, hapo tutashinda adui. Naomba mobilisation kwa vijana wote Kivu yote nzima, Maniema, province Nord Kivu yote, mobilisation générale kwa vijana kwa kumaliza hali ya wazi ya M23 AFC na mambo ya ADF Nalu. ADF Nalu inaikala sana kule, inaua batu Komanda, hapa sasa inaua batu kule Lubero, ina brûler tena batu. Naona maimage ni kila siku mauaji, 30 ya mauaji katika nchi hii tuko tunaona wanani wa auteur mpaka Batusi balilotiki katika nchi yetu. Eske bo biko nombreux kutushinda? Hapana, sisi ndio wengi, lakini tunalomba akili zetu zitumike, zifanye kazi. Hii mauaji tuseme plus jamais ce mauaji na tujimettre en action kwa kumaliza hivi. Tusingoye wa président. Hapa tuko na président favorable kwa si wazalendo, na kwa hiyo tujiunge sisi wote kwa kupiganisha hii hali na tumalize. Tufanye nguvu, tupige waadui wenye kuya katika njia ya Uvira, Mwenga, Tusa, kule Burhinyi, Walungu, tuwapige, tuwatoshe Bukavu, tuwatoshe Goma na twende ku province orientale tumalize ile hali. Ni sisi wazalendo tutafanya ile kazi. Sisi wazalendo tutafanya kazi na président iko derrière sie kwa kutusupporter katika hiyo hali. Kama hatufanyi hivyo, kama hatujimotiver hivyo, basi tujue kama tutakuwa baesclave na tutakuwa na nchi. Wao wako wanasema watatufanya kama vile Amerika. Ni kweli, hiyo ni objectif ya. Ni objectif. Na kama hatufanye nguvu itakuwa hivyo. Lakini tunasema hawataweza. Nasema hawataweza kumperdre de vitesse. Bao ndio uko na besoin hapa sasa. Tunaomba wadéposer armes wote wenye kuwa katika AFC M23, vijana wa Nyamulenge, vijana wa Tusi, vijana wa Kongomani, wote wenye kuwa katika AFC mudéposer armes kwenye kwa wazalendo kusudi tuishi kwa amani. Sasa ni wazungu wasiendelee kuwadanganya, wala Kagame asiendelee kuwadanganya, wala wa extrémistes Watusi wasiendelee kuwadanganya. Hamtaweza vita. Vita hii hamtawezaka hata siku moya. Tuko déjà mu 30 ya vita tu. Kwenye wengine wako wanajidevelope tu katika vita, kukimbia na vitu kukichwa, kuuana hovyo. Naona hapa wale wenye kukamatiwa wote si mwenye Rwanda mweusi. Donc ni sisi wenyewe kwa wenyewe weusi ndio tunauana. Wale wenye kuchinja watu kule ndani Mambasa, Komanda, Lubero ni watu weusi tu wako wanachinja wengine weusi. Ni haya sana. Wazungu wakati wanaona hivyo wanaona sema mtu mweusi kazi yake ni kuchinja mwenzake mweusi tu, na ni haya kwetu sana. Basi kwa hiyo tunaomba wazalendo wa vijana wote wa Kivu kujiunga na wazalendo kusudi tumalize hii hali na tupate kupata makazi mazuri, tuikae katika amani. Hiyo ni partie kidogo ya kwanza. Ya pili nataka kusema Juu ya mafurukano napata naona pale Uvira. Uvira, bwana Zembezembe, Jezi Zembezembe, nasikia na bwana Mafikiri alisema mambo kidogo juu ya gestion ya Uvira, juu ya gestion ya machakula ya basoda. Tunasema hivi, Uvira yote ile inaishi juu ya wazalendo. Tulisema na depuis mwanzo tulilalamika sana, tunasema franga yote ya pale Uvira 80% ipewe wazalendo juu ya kubasecourir katika vita hii. Tulifanya michango, tulifanya nini tusame leta kwa hapa sasa iko na franga ziko zinaingia pale 80% ipewe wazalendo. Justification gouvernement, secours ku bazalendo, aide ku bazalendo, effort de guerre ku bazalendo. Hatutaki mtu kia kuréclamer. Tulisikia wakati moya komanda mwalitoka kule kumilima anasema anakia kulomba chakula yake, alitomboka sana katika maaudio, na ile ni makosa tu katika vita. Mnajua Est yote ya République Démocratique du Congo iko mu alerte maximale juu ya vita. Hatupendi soda kuya kuréclamer chakula, oh, mimi nakuwa na aréclamer banafate batu no. Soda kama anakosa vitu vyake katika vita, anapigana kama sasa, anapigana masikisa, watu wanakia kuregretter nyuma, oh, alifanya mbaya, alifanya. Hapana, ni hasira juu ya vita. Tawapatia mfano kidogo. Mimi nilikuwa mafront kote ya Manono kule, natoka na camion kule na bapem kia kukamata chakula hapa Lubumbashi, bataka kuniloger mu nyumba moya hivi, banatia matelas nilale chini, nilikatala. Nienda kwa hôtel moya na basoda, nilikuwa na bapem 10, tulienda kuikala kwa hôtel, on a fait là un mois en train d'attendre. Ambia ni chakula niko nakula pale na vyote tunakula pale, nasema gouvernement italipa. Siwezi kutoka mfront ke kulala na chini, mko naisha chini chini, kwa nalala ma front chini, kisha tena nikia hapa muvile kama hata chakula yetu ya basawa, naambia nichunge nichunge nichunge, chini nalala chini, jamais. C'est ça le devoir de militaire. Wakati anakuya pale muvile kulomba chakula yake, mupe. Hata kama mlipatia wengine bakakula bakuwapatia, lazima mtafute solution wapatie chakula. Msingoye batu kushinda wana réclamer, bata kupigana masasi, wanapanua, wanafanya nini? Non, ça c'est une mauvaise gestion. Kukosa kucomprendre ile kitu kidogo tu ile ni mauvaise gestion. Na muyue kurésoudre ma problème le plus tôt possible là où circulent les armes, là kwenye batu biko armé na tuko mu situation ya guerre ile, mswe mnasababu kama tuko mu situation ya guerre na soda mwenye kutoka mu front, il a vu beaucoup de choses, mamasasi manini tout ça, iko colère sana, iko mwasira sana. Donc hapana kuwa mna shida mna discuter juu ya ile. Naomba mwe mnaagir vite juu ya kumaliza ile maproblème, juu ya kuleta utulivu na gestion mzuri juu ya nchi. Msiangalie aseme franc tutunisha wapatia ingine, hapana, muwape tu, muwape tu kutuliza fujo katika mwingine. Haitaisha. Franga iko ndani ya udongo wetu, hata na amani, franga zitakuwa tu nyingi sana tena nyingi, mais quand même tunaomba kurespecter ordre fulani. Wale wenye kukamata ile chakula na wasipatie wengine ni mubaya, wachange. Sio wakati ya kuchambulana, sio wakati ya kutukanana, sio wakati ya kuleta ubaguzi. Oh, mimi ni Muvira, oh, mimi ni Mfulero, juu balifanya hivi, juu ni Mfulero. Nisikia wengine wanasema balifunga Mushuka. Mushuka ni ndugu yangu kabisa, Na ananifahamu mzuri sana. Ni mtoto mwana kalaka calme sana, nasikia wanamuita ni mzee, kwangu mimi ni mtoto. Ni mtu mmoja très calme sana, haikalaki mtu wa madésordre, hapana. Sikia wanaenda kumfunga, kumpiga, kufanya nini, c'est mauvais ce que vous avez fait, mes chers frères. Sapasha ile mlombani msamaha na il s'est passé comme ça. Najua anakuwa mtu mkubwa déjà, sio alipata maafa kumwili yake ya kuweza kumletea magonjwa ya kumletea kifo. Tunaomba Mungu ili apitishe pembeni na mjue kuishi pamoja katika kimya, mjerele vitu mzuri ile kama tuko pale waza, ile ni republiki ya wazalendo. Hapana franga kwenda mnatupa tupa hovyo, oh, tunabeba rapport hakuna rapport ku gouvernement. Rapport ya gouvernement ya franga ya Uvira, Sud Kivu yote mugabulie wazalendo 80%, ingine ibakie juu ya kutengeneza mamoto mamai, batu wapate mai na moto kila siku, na ingine bale ba travailleurs benye balipiwaki na leta banakuwa banapata ile kidogo nabo. Bingine byote ni bazalendo, kugabulia bazalendo ya Fizi, ya Bukavu, ya Kabare, ya Walungu, bote kuwa mnawapatia. Bamwenga, Shabunda, bote kuwa banapata kwa hiyo franga. Mnawapatia kidogo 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 kidogo. Na kama hata ba Nord Kivu banalia msaada kidogo, mnayua tuko tunayua tuko na manimero yabo kule ba généraux wa nani Guido Chimirai, bote kubasaidia kidogo kidogo, puisque Uvira ndio représentation presque nationale ya bazalendo bote Uvira kwa pour le moment ndio anafanya ile kazi.
Donc hatutaki ile mafarakano ya kwanza kuleta bimba moya wewe inakuwa Buvira, inakuwa Mfulero, inakuwa Muvira. Hakuna Muvira na hakuna Mfulero. Kama mjuu, mimi niko mkubwa kubashinda nyinyi bote. Utanambia mimi niko Muhamba mimi. Bahamba benye biko kule nani kule Makobola bote ni Bavira, benye biko Kigongo bote ni Bavira. Utambia bana bandugu yangu, Mulambo mwenye ko Uvira, mwenye Kiliba, Balambo benye ko Uvira bote ni Bavira. Mwenye ko Kiliba anasema ni Mfulero. Sa bana bandugu. Si bandugu yabo, kwa baba mloko na baba mkubwa. Sasa wote bagabula leo. Mwenye yote atakiwa na ile Kiswahili ya kusema mimi ni Muvira, mimi ni Mfulero. Ule mutu ule mnuyue kama hana Muvira na hana Mfulero. Juu kama mnamuuliza kabila yake, hana ni Mulambo, ni Muhamba, ni Mshimbi, ni Mulizi, ni hana Mwahili, hana Muhinga, hana ule mwana atakuwa bambia sema mimi ni hivi, hana Mulabwe, hana. Donc utamkutana mwa hiyo kabila zote mimi nataya na zote na zote ni ziko répertoriées mu Bafulero, hamtaikuta hana hiyo. Sasa bafabrikele makabila ingine ingine tu yenye haina hako, yenye qui n'existe pas. Hana Munyalenge, hana, utamkutana hana. Puisque kabila zote ziko Uvira njo ziko Bafulero. Na bote ni baba na ba mloko na ba mkubwa. Bote ni shangazi na binamu na banani tusa. Donc ile ya kuya kutuletea sema Uvira, Ufulero, Uvira, Wafulero. Mfulero Uvira njo kwake. Muvira Mfulero njo, Mfulero njo bwake. Bote hii ni mwingine yetu. Na hakuna mtu ule mwenye anataka Barundi na ya Barundi na batu ya nani ya kutoka Dine. Ile ya ubwari, babwari njo biliko na banajiingizaga mu Bavira, kisha banaleta ile masongi songi na Banyarwanda bengine beko najiingiza mule, aseme no, mufanye kikundi kimwa tuwe tunajisoutenir juu mko baloko contre l'hégémonie ya Bafulero. We utaka kwambia Muhamba wa Makobola asema anichukie mie. Mimi niko Muhamba, Muhamba Makobola mimi ase nichukie. Au utaambia mnakatanda wa nani wa kule Kigongo achukie mnakatanda wa Lemera. Aiwe hivi. Ile siko impossible, pratiquement impossible. Pratiquement impossible. Tagabula watu wa moya, baba wa moya, ba mama moya. Babinamu na bashangazi na banani tu sana baloko na wote bagabula. Mutoshe ile politiki mwingine yetu. Mutoshe hayo na mtu mwenye kuleta ile discours. Oh, huyu ni Mfulero, huyu ni nini? Mumtoshe, mumwangalie bien, mumfunge, mfungie ile republiki yetu. Wazalendo pour le moment ni wazalendo wanaongoza pale. Mwenye analeta ile madiscours mnamwangalia mzuri. Mjue kama ule anataka kuleta njia ya kuingiza M23 mwingine. Ule mtasikia na kia tuna ile madiscours ya Muvira Mfulero, mjue kama anataka kuwaingizia M23 mwingine. Na bwana Zembe Zembe, ile discours lileta ya kusema no, weye uko na bagenero uko na nini, mtapigana mtafanya nini, hilo lisema makosa sana Mwaisa, ile discours haina. Ni vitu ya kuulizana polepole, na kama kuko madroit zako wenyewe abakupatia, batakupatia, hakuna shida, batakupatia. Tuko mu période ya vita, tutaki makelele ya si un royaume divisé entre lui haiwezi kuexister. Un royaume divisé ne peut pas exister. Le royaume yenye iko solide, solidaire, yenye iko pamoja, ndio yenye iko na régner na ndio itademeurer. Mais yenye iko divisé haiwezi kuexister, lazima ikufe. Unasikia? Lazima ikufe kabisa. Ile discours usiwe nayo mkichwa tena, uache na tuendelee kuwa pamoja juu ya kulutter. Ulisema mzuri maneno ingine ya kusema kama tuko tunasaidia président wa République, tuko pale juu ya kusoutenir wazalendo wote kusudi tuwe pamoja kulutter contre l'entrée, l'avancée ya M23, na tutamshinda tu. M23 hawezi kuingia Uvira, hata kamata mwingine alikuwa na wazia, hata kamata ataenda, hataenda fasi ye, tutamshinda. Sio tutamshinda, si wazalendo, sio diplomatie itamshinda pa, si tutamshinda, tutapiga, tutamfukuza kumilima, tutamfukuza Kamanyola, tutamfukuza Bukavu, tutamfukuza na Goma, na tutagombola nchi yote sisi wazalendo. Donc soyons déterminés, soyons ensemble, soyons unis kwa kuweza kutetea mwingine wetu. Tunaféliciter sana Général Hundwa mwenye alipiga wale wanyanguzi kule yulu na wageneral wote wenye ambao walijiunga pamoja kwa kuweza kupiga na wangali mapori mule mote, muendelee kusaka. Tulisema mwende na mipanga na mikuki na maimbwa na tout ce que vous avez, mubakamate na mikono, batakimbia tu.
Mtu iko na iko natembea na masasi kukichwa na vitu vyote hawezi kushinda kupénétrer mapori yetu kisha kuya kukamata na mwingine. Takuwa tuko wabumbafu, tuko baidio. Tunaomba watu ya Nord Kivu kule Malubero, wajene wote mwingie jiunge kwa wazalendo juu ya kutraquer bale ba ADF NALU. Tunaomba batu société civile ya Nord Kivu kule Lubero, Beni, muombe kutoka kwa UPDF pale Lubero na MONUSCO batoke kabisa. Bale njo banakala banacautionner bale bato, ni bale bale njo biko wanajitransformer busiku aseme ni ba ADF NALU na ni basoda UPDF njo biko wanaenda kuua batu usiku, kuchoma batu usiku. Mutabatafuta mpori yote mule mutabapata saa zingine, lakini bonjo wanajitransformer busiku bote, wanaua batu, wanachinja batu, wanachoma manyumba, njo vile walifanya na ku M23. M23 ilikuwa nabifanya en complicité na MONUSCO. Donc muyue kujidégager na bale batu kama munataka ukimya na bazalendo, muwe bengi sana, bengi sana, bengi sana. Ba homme d'affaires ya Nord Kivu, ya Goma, mtafute maarmes na munitions muuze, muko na mafranga mingi sana, mpatie bazalendo, patie watoto yenu basaidie gouvernement kwa kupigana vitu. Juu basoda ni badogo sana kuweza couvrir espace yote ya Nord Kivu, ya kule Beni, Lubero, bako badogo sana. S'il vous plaît, muyue mwelewe ile. Mimi nilikuwa mwanajeshi, nayua ile hali. Tulikuwa confronté kwa ile maproblème wakati kwa mavita sana, fasi yote là on a été. On était confronté à ce genre de problème d'avoir un effectif moins élevé par rapport à l'espace à couvrir. Donc, vous devez réagir le plus tôt possible pour vous sécuriser vous-même. Il ne faut pas attendre Kinshasa, il ne faut pas attendre le président de la République, il ne faut pas attendre les députés. N'attendez rien. Vous êtes sur terrain, vous vivez, vous êtes victime et vous devez vous sécuriser vous-même. Vous devez vous lever comme un seul homme pour défendre notre territoire, s'il vous plaît. Nous faisons des contributions, toujours nous nous cotisons, nous cotisons l'argent pour aider nos fils avec le peu. Mais vous, les hommes d'affaires qui avez des millions dans vos comptes, sortez l'argent, achetez des munitions, achetez des armes sophistiquées pour lutter contre. Achetez même des drones, achetez pour attaquer, pour contrôler, pour chercher dans la brousse là où il y a les ADF NALU, afin que nous puissions mettre fin à tout cela. Pour bombarder même là où ils sont localisés. Et puisque nous ne pouvons pas continuer à crier toujours, on a brûlé déjà, on a brûlé, et les images nous projetons, le monde entier nous voit, le monde entier nous assiste. Mais quel genre d'homme nous sommes? Si nous ne pouvons pas réagir suite à ce malheur qui est dirigé contre notre peuple, notre population, et alors nous faisons quoi? Nous sommes quel genre d'homme? Quel genre d'homme sur cette terre? Nous devons réagir. Nous devons réagir efficacement, avec force encore. Nous devons joindre toute la jeunesse congolaise de l'Est de la République démocratique du Congo. Rejoignez les Wazalendo, le mouvement Wazalendo pour sauver notre territoire, pour éviter que nous ne soyons pas colonisés par ces pauvres Tutsis mal éduqués, les incirconcis, les incirconcis qui ne peuvent pas nous diriger, les incirconcis qui sont des, selon la Bible, ce sont des impurs. C'est un péché pour nous qui sommes circoncis d'accepter d'être dominés par les incirconcis. C'est un grand péché. Et j'ai suivi M. Nyarugabo lors de la célébration, je ne sais pas, du 13e anniversaire du massacre de Gatumba, qui a déclaré aisément là devant tout le monde que non, les Rwandais, les Tutsis sont stigmatisés à cause de leur figure, à cause de leur face. Mais c'est un mensonge monstrueux. Un mensonge tout fait. Si les Congolais détestent certains de vous, d'entre vous, c'est à cause des tueries que vous avez organisées dans notre pays. Et vous avez des livres, vous avez édité des livres, vous avez édité des plans, vous avez tout ça. Il y a des plans, des livres que vous avez, même à la radio et télévision, vous avez répété, il y a des images, il y a des vidéos, il y a des... Et il y a tout ça, vous dites, vous allez exterminer les Congolais. Vous, est-ce que nous, nous avions des livres dans lesquels nous avons médité un projet d'exterminer les Tutsis? Nulle part. Ni même les Hutus du Rwanda, les Interahamwe que vous appelez Interahamwe, ce sont des génocidaires. Ils n'ont même pas de cahier, ni même pas de livres dans lesquels ils ont écrit d'exterminer les Tutsis. C'est vous-même, vous vous êtes exterminés vous-même.
Et vous avez mis tout cela sur la tête de vous, tout comme vous êtes des grands menteurs. À travers le monde, vous êtes en train de commercialiser cette histoire de génocide, génocide, on va nous génocider, on va nous... De qui va vous génocider? Vous préméditez les génocides, vous êtes des génocidaires, vous êtes des vipères. À travers le monde, vous êtes en train de préméditer les génocides contre les Bantous congolais, comme vous l'avez fait au Rwanda, comme vous voulez le faire dans toute l'Afrique centrale, afin que vous puissiez régner sur nous. Mais nous, Wazalendo, nous disons non. Si vous avez réussi dans le temps passé, mais aujourd'hui, vous ne pouvez plus. Prière, vous reposez. Prière, vous reposez, sinon vous allez exterminer tout ce que vous envoyez sur la ligne des fronts. Nous allons les exterminer et nous allons dominer sur nos terres. Nous allons dominer sur nos terres et vous allez dominer chez vous au Rwanda. Nous allons dominer sur nos terres. Bon dimanche à tous. Merci beaucoup.